Refari wa mchezo anawapa maelekezo watoto.
Nenda kwenye kazi kuanza sasa. Wasaidizi sisi tutoke kwenye ulingo ili twende kwenye round ya kwanza.
Sasa pambano linakwenda kuanza. King of the Ring yuko ndani ya ringi, ni Wasiwasi Maburambo anawaambia sio ku announce tu, leo nimewaletea ngumi mawe zitapigwa hapa kwenye ukumbi wa Victoria Hall hapa Kwembe. Kona ya Edu Rajab inamweka sawa, namwambia sasa kijana, tumekutuma kazi, nenda kafanye kazi. Na kijana anakwenda kwenye kona, vijana wote wawili wanakwenda kwenye kona. Sasa pambano linatakiwa kuanza, ni pambano la raundi tatu. Judges wanaruhusu. Sasa pambano linaanza, natoka Edu anapiga. Edu anaonekana ameanza kwa kushambulia. Adili ana defense kwanza. Edu anaonekana ameanza vizuri, anarusha, anashambulia, lakini Adili anamwambia hapana, we shambulia tu, lakini mimi naweka gadi. Kona ya Adili inamwambia tulia wewe, zinapigwa. Ni talent kubwa sana ambazo zinaonyeshwa na vijana hawa. Mawe yanatoka kweli kweli. Ni raundi ya kwanza kati ya kijana Edu Rajab kwenye red corner, Adili Fundi kwenye blue corner. Na Adili ndio huyo amevaa t-shirt yake ya vest ya blue ikiwa na kaptula yake nyeusi, lakini Edu ni huyo mwenye nguo ya kijani na nyekundu juu na pensi nyeusi akiwa amevaa stocking. Pambano ni kali kweli kwa watu wote. Mawe yanatoka, mawe yanatoka. Sasa kasi ile tulioanza nayo nadhani imepungua. Mabondia wote wawili wanasomana sasa kuangalia tunafanyaje. Raundi ya kwanza imekamilika. Pambano la Edu Rajab dhidi ya Adili Fundi.
Mwisho wa raundi ya kwanza, kumbuka kwamba ni pambano la raundi tatu wa vijana wetu chipukizi kabisa, ambalo litaenda kwa raundi tatu.
Hawa ni vijana ambao
Red corner tunaye Edu Rajabu, lakini blue corner tunaye Adili Fundi. Aidan, unaona watoto hao vitu vitu, au sio? Hatari aike, tuko vizuri. Haya, tunaenda zetu.
mawe yanatoka. Raundi ya kwanza imetamatika na vijana wote wawili wako kwenye kona zao wanapokea maelekezo, nini cha kufanya, nini cha kukirudia, nini anatakiwa kufanya.
Second tutoke ulingoni, round ya pili.
Second wanatolewa, raundi ya pili inakwenda kuanza baada ya kutoa maelekezo. Sasa ni kijana Adili anasogea, anamwambia hapana, wewe unapiga lakini mimi nazuia, hapa hakuna kitachopita. Adili narusha, Edu anamwambia hii bado, hii ndio kazi imeanza. Edu anaonekana ni anashambulia zaidi. Hiyo raundi ya kwanza mpaka sasa Edu ni anashambulia vizuri, na kona ya Adili inamwambia wewe kwepa, wanamzuia. Ni pambano lenye kashikashi nyingi, mbwembwe na vitu vingi. Ni vijana wadogo kabisa hawa, wameamua kuya dedicate maisha yao kwenye ngumi na wanaanza wakiwa wadogo. Ni Venture Sports Promotion wakituletea usiku wa Kichapo Fighting Night. We.
Zinapigwa, refa anamaliza pambano. Raundi ya pili, refa anamaliza pambano. Inaonekana Adili Fundi hawezi kuendelea na pambano. Kwa mamlaka alionayo refa anamaliza pambano hili kwa technique KO. Pambano limekwisha.
Mwisho wa pambano, tunasubiri matokeo. Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na sio wengine bali ni Adventure Sports Promotion wakishirikiana na Victoria Home kwa Mlowezi na mzee wetu Brigadier mstaafu, sio mwingine bali ni mzee Mlowezi.
Pambano limetamatika, tunasubiria nini ambacho kinatoka kwa majaji na ni nini wataamua, na tunasubiria kuona ni nini majaji wanaweza katuambia.
Yes, pambano letu la kwanza limeisha vizuri kabisa. Ilikuwa ni katika raundi ya pili ikiwa imechezwa dakika 1 sekunde 9. Mshindi ni kwa njia ya knockout na mshindi wetu anatokea red corner, Edu Rajabu.
Edu Rajab anamaliza pambano.